Wanaume kujeni hapa wanaume. Mwanaume ambaye uko kwenye ndoa na wewe ambaye unatarajia kwenda kwenye ndoa, elewa hichi kitu. Women are selfish in nature. Wanawake wao wana uasili wa ubinafsi na maisha yao yote imewaokoa na wakiishi hivyo. Yaani unaweza ukakuta nyumbani chumvi hakuna, lakini akatafutwa baba, akasubiriwa baba mpaka akanunue chumvi, ataenda kuomba hata kama ana chake. Na mtanipruvia hichi nachokizungumza. Mwanamke anaweza akawa na nauli lakini akaendelea kukudai nauli. Mwanamke unaweza ukampa kila kitu lakini bado kuna siku ukamwomba 1000 tu atakudai mpaka chozi la mwisho. So women are selfish in nature. Men, nashangaa sana mwanaume, kuna mauaji mengi yametokea. Mwanaume amemsomesha mwanamke mpaka anamaliza chuo kikuu, mwisho wa siku akaachwa. Hii ni kwa sababu wanaume ni wajinga, ila wanawake in nature wanafikiri kuwa wao wanapofanikiwa hawahitaji mwanaume, ila mwanaume anafikiri yeye hata asipofanikiwa au akifanikiwa atahitaji mwanamke. Hii ni tofauti tulio nayo. Mwanamke anafikiri kuwa independent, wakati mwanaume anafikiri akishafanikiwa awe mtegemezi wa wengine, atengeneze jamii inayemtegemea. Lakini when women become financially stable, they think about themselves, wanajifikiria wenyewe. Na nadhani wale ambao wako kwenye ndoa mtaprove kitu, na wale wajinga ambao wanarukaruka huku pembeni inaweza kaa hawaelewi ninachokisema, but soon watakielewa man. So wewe uko kwenye aina gani ya mahusiano?